E bwana, so kinyonge. Movie inaanza kumuonyesha fishman mmoja hapo, mchizi ambaye ni mvuvi. Leo hii hapa akiwa ametulia hivi, kuna samaki mmoja katoka katikati, akafika pale akawa anaongea. Mwamba akaamua leo hii arudi zake nyumbani. Kipindi amerudi hivi, alifomvua yule samaki akaamua tu kumrudisha. Akaenda kumwambia mke wake kwamba kuna samaki mmoja hivi wa ajabu sana, chochote nitachomwambia atanipatia. Kwa hiyo nahitaji kwenda kumwambia kitu kimoja kizuri sana. Basi mwamba kesho yake asubuhi sana alifika pale akamwambia kwamba samaki anahitaji nyumba nzuri na mambo mengi mazuri ambavyo vyote vimiliki mke wake. Basi samaki akarudi chapu, mwamba akarudi tena nyumbani. Alipofika nyumbani akaona nyumba yake imebadilika, mpenzi wake ameshine, yani yuko vizuri, amependeza vibaya mno. Basi tena wakaanza kutaradadi, lakini mwamba bado hajakubali kabisa kwamba maisha ni mazuri. Akarudi tena kuvua ili mradi aendelee kuvua, na kuvua huko sio tena kwa kuuza samaki. Anachukua samaki anaenda kuwapelekea maskini ili waendelee kula, aendelee kupata mafanikio mengine. Basi leo hii hapa mke wake akamwambia hivi, bwana nenda tena kafanye mpango uvue samaki, mambo yawe mazuri zaidi. Mke wake akawishi kwamba kupata nyumba kubwa zaidi, yani akapata na tamaa za utawala ya nyumba kubwa zaidi. Basi mwamba leo hii hapa akamsema haina shida mke wangu, mimi nitarudi tu, taenda kuzungumza na samaki. Basi mwamba mdogo mdogo akawa anarudi zake kwenda kuongea na yule samaki. Samaki alivyotoka pale akamwambia, bwana mimi nahitaji kuwa na nyumba nzuri kubwa yenye utawala mzuri. Samaki akarudi chapu. Mwamba ile kuangalia akaona mbona kama uongo hivi. Alivyogeuza macho yake hivi akaona bonge ya nyumba mzee, akajua tayari samaki kashanifanyia anachokihitaji. Sasa mwamba kipindi anarudi hivi akashangaa kukutana na watu wa ajabu. Kumbe pale mke wake leo hii hapa amemuita mke wa mtawala. Akaona mbona mke wake anaanza kuleta watu ambaye wanaojulikana hivi nini. Kumbe mke wake bwana anahitaji kuonyesha mabavu yake kwamba na yeye mtu mmoja hatari sana katika hiki kijiji. Mwamba akaamua kurudi tena kumsubiri yule samaki, lakini leo akakosa chochote ambacho alichopata. Anarudi zake mtaani, anakutana kwamba mke wake amewaalika watu maarufu sana katika kijiji chao. Akawa anakula. Sasa wametulia mezani wanakula, mwamba anakula ovyo ovyo, lakini wale matajiri wakawa kama wanacheka fulani hivi wanamdharau kwamba mume wako mwenyewe ndio huyu. Basi akamwambia mume wake, akamwambia nenda tena, akamwambia hivi nahitaji kuwa queen wa hii.